Na mtazamaji, wazazi kutoka eneo bunge la Westlands walimiminika katika wadi ya Githogoro huku wakiandamana na watoto wao ili kupokea chanjo ya homa ya matumbo na chanjo ya ukambi ambayo ilizinduliwa rasmi na Waziri wa Afya Aden Duale na kwa ushirikiano na shirika la Umoja la UNICEF. Wakati huo huo pia vilevile wahudumu wa afya kwa jamii wameelezea changamoto ambazo hukumbana nazo kwa kutoa chanjo hizo. Tumpate mwanahabari wetu Frida Okachi Somo Wangu ambaye ameizamia taarifa hii.
Kibaridi cha Jumamosi asubuhi hakikuzuia wazazi na watoto wao kumiminika katika uwanja wa Githogoro maeneo ya Westlands jijini Nairobi ili watoto wao kupewa chanjo ya homa ya matumbo, surua au ukambi. Hapa maafisa wa afya walikuwa na utaratibu wa siku, kwanza kabisa kujiandikisha kabla ya kupokea chanjo. Watoto wenye umri wa miaka kati ya 7 hadi 14 walikuwa mstari wa kwanza kupokea chanjo hizo. Kulingana na wazazi, chanjo hiyo itawasaidia kuzuia maradhi ya ukambi na homa ya matumbo.
Ako na miaka 12 na amedungwa shindano chanjo ya typhoid. Kwa sababu nimekubali, kwa sababu typhoid ni ugonjwa hatari.
Licha ya juhudi hizo kulenga watoto milioni 22 katika kaunti zote 47, wahudumu wa afya wameelezea changamoto wanazopitia wakati wa kutoa chanjo hapa nchini.
Tumejua na kila mtu ako na household zake na wazazi wake, tumejua kila mtu na character zake. We are doing our best na wanakubali, but wale wenye wana resist bado hatuwezi kataa.
Kuna wale pia hawataki kujitambulisha. Tukiidentify such a cases, tukirefer kwa facility, anaenda kliniki ya kwanza, ya pili, ya tatu anakataa, hataki kujulikana. Inabidi mimi kama CHP ni take the responsibility of this client, niende mpaka kwa facility, nichukue dawa, nimlete.
Kwa mafanikio ya kampeni hii, inatarajia kuwa maambukizi ya homa ya matumbo yatapungua kwa kiasi kikubwa, hasa miongoni mwa watoto wanaoishi katika mazingira hatari. Frida Okachi, NTV.